Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuja na kusema kwamba Mama Wema Sepetu yuko hoi tabani, kalazwa hospitali. Na hiyo yote ni kwa sababu ya connection ambazo Mange Kimambi jana aliweza kuposti. So kiukweli comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja anafunguka lake kuhusiana na hilo tukio, lakini vile vile wengi wanampa pole Mama Wema Sepetu na kumwambia kwamba haya mambo asiwe anaji involve kwayo kwa sababu yeye ameshakuwa mtu mzima, mambo ya kujirekodi ukiwa faragha na nini sio poa kabisa. Mwisho wa siku inakuja kuzaa fedhea na aibu, unaona bwana. Sasa Mange hapa amekuja tu na kusema kwamba jamani, Lulu Diva na hali mbaya mpaka akatundikiwa drip. Naogopa kuendelea asije kufika mbali, alafu soli kanidondokea mie. Lakini nyie uko na bukubuku zenu wala hamtoulizwa kitu. Anasema Mama Wema Sepetu naye kalazwa. Mimi naona tuache tu hizi mambo za connection zao kwa siku ya leo, maana ikitokea la kutokea balaa lote basi litaniangukia mimi. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Comment zimekuwa ni nyingi, kila mmoja anajaribu kufunguka lake. Huyu mwingine akaja akasema kweli tuwaache kabisa. Anasema wasije wakafa ukaletewa wewe lawama. Wanawake tukomage na haya ma video call ya kujionesha vitumbua vyetu. Kwa sababu kwamba ila kuna siku mtu atajitundika. Ui, maskini Lulu Diva kumwamini bwana wake, bwana kamrekodi na kumtumia Mange Kimambi. Imeniuma sana kwa kweli kwamba Lulu Diva alimwamini bwana wake, lakini bwana kamrekodi kamtumia Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi, next time usiwe na upendeleo katika utoaji wa hizi connection. Anasema watu wanalipia bukubuku zao ili waweze kuona mambo exclusively ndani ya app. Mwingine akaja akasema acha hizo, tumelipia hela bwana, kwani wanazidiwa na nini wakati walijirekodi wenyewe bila hata kulazimishwa. Mwingine akaja akasema kumbe wewe unafanya kuchagua Kumbe anasema umeposti bouncer, haya umemzalilisha kweli kaka wa watu. Hawa wadangaji wengine wana kitu gani cha ajabu? Anasema huyu kapitia madole au tungeona haya bwana. Anasema kwamba au tungeona yote ya Lulu Diva na ya Mama Wema Sepetu, cha ajabu kingekuwa ni nini kama Banks ulivyomposti? Tuliona tukaona mpaka sura yake, tuliona cha ajabu nini? Anasema sababu kwamba kwa sababu ujuani naye wala ujuani na ndugu zake, this is not fair. Kwanza hatujakuomba sisi hizi connection. Anasema kwamba kama vipi? Anasema basi usiwe na post ya mtu yoyote. Anasema kwamba watu wako wa karibu na wahifadhi, wengine unawaweka hadharani, this is not fair. Huyu akaja akasema double standard, kwa sababu kwamba do laugh out loud ya Banksa ilinipitaga, kumbe alikuwa kwa sababu kwamba dada yetu ana ubaguzi sana, bora mambo ya connection yatoe kabisa, kwa sababu za wengine anaweka bila kuuliza. Kwa sababu kwamba Mange itakuwa umeongwa wewe, anasema mshenzi kabisa, huwezi kubagua nani umposti nani usimposti. Anasema kwamba hii naona umepewa posho kabisa, maana njaa kali. Kwa sababu kwamba au ndo yale mambo ya michongo nini yamehamia huko, we pay for this. Basi kama ndio hivyo turudi kwenye Insta tu. Anasema tupo huku kwa ajili ya exclusive tu, ndio maana tunalipia. So kwa nini unabagua? Akaja akasema dada wa taifa, anasema kwamba kasha vuta miamala bila tozo. Anatuona sie makoro tu. Sawa, poa. Anasema ila malipo ni hapa hapa duniani. Leta connection please. Anasema kwamba malikia wetu wa nguvu dada Mange Kimambi tumuone. Watu wanaomba sana connection ya nani ya Lulu Diva. Kwa sababu kwamba kwa hiyo sister, tunalipa hela zetu, sisi ni wajinga. Unachagua no, unachagua kwamba unachagua nani uposti nani usiposti, na hisi umelipwa hela wewe. Hivi Mange Kimambi, unajua kama ile connection ya Jux uliopostigi watu kwamba watu walifyonza.
Je, hali ya Lulu Diva mtu anayo akiachia jokes ya spo. Mwingine akaja akasema wanawake tukubaliane hapa, hakuna mwanaume akwambie nitumie picha yako ama uchi wako. Anasema kwamba au video ya uchi. Anasema kwamba utajikuta umesambaa mitandaoni. Wanaume wenyewe wana njaa kama nini yani, wataziuza au wapate hela. Mapenzi ni kama uyoga. Anasema leo mboga kesho sumu. Utamwamini ni mpenzi wako lakini ya kesho huyajui. Anasema usiamini mtu kajiachia mtupu, majuto ni mjukuu. Yeah, very true. Very, very true. Wanawake nake mnabidi mjitambue sana mnapokuwa kwenye mambo yenu ya faragha. Basi msihusishe simu. Simu wekeni mbali kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kweli kabisa dadangu, yani mimi nimeumia sana jamani, wanaume wengine sio wa kuamini kabisa. Kwa sababu kwamba hapo unakosea, ina maana utakuwa unafanya hivi kwa kila mtu au unachagua kwamba au utakuwa unachagua. Kwa sababu kwamba huyu Lulu anaigiza kwani alivyokuwa anatuma video za kujitia vidole hakujua kuna watu wataziona. Usiwaonee huruma, anasema posti tu, wanashindwa kujielewa, halafu mwisho wa siku wanajifanya pressure zimepanda na kushuka. Kwa sababu kwamba nafikiri ungefuata maoni ya followers wako kuliko kujali hali ya mtu mmoja. Anasema ni ungetimiza tu hiyo ahadi ili followers wako waendelee kuamini. Huyu anayetaka kujiua nadhani hawazi sawa sawa. MANGE angesikiliza matakwa ya followers. Followers wengi wanataka post tu ya Lulu Diva, hawaoni kabisa thamani ya utu wala thamani ya uhai wa mtu. Hiyo ni hatari kweli, hiyo sio kitu kizuri kabisa. So weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily.